Matunda ya uwekezaji kwa Mohamed Dewji kwenye klabu ya Simba yanaanza kuonekana sasa, huku pia Simba ikiwa inapata heshima kubwa kutokana na uwekezaji mkubwa pia ambao ameufanya CEO wa kampuni ya Mohammed Enterprises Limited. Lakini pia wengi wamekuwa sasa hivi wakimtazamia Mo Dewji kwenye ngazi tofauti tofauti za juu pia baada ya klabu ya Simba kufuzu katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia wengi wamekuwa wakilinganisha kutokana na mwenendo ambao sasa hivi sio mzuri kwenye klabu ya TP Mazembe Englebert kutokea Lubumbashi nchini Kongo. Lakini pia huyu Moise Katumbi ambaye ndio CEO wa klabu ya TP Mazembe anaonekana sasa hivi kidogo mambo yanaonekana sio mazuri, huyu bosi wa klabu ya TP Mazembe kutokea Kongo. Lakini pia kulikuwa kuna skendo kubwa sana ambayo inaendelea kati ya klabu ya TP Mazembe na marefari bwana. Inasemekana kwamba Moise Katumbi anagaia pesa marefari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata ushindi. Lakini pia tukiangalia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, TP Mazembe ni moja kati ya klabu ambayo pia imefanikiwa kutoa mataji mengi sana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Swali ni je, ina maana Moise Katumbi alikuwa anatoa pesa tu kipindi chote hicho ambacho TP Mazembe ilikuwa inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika? Na je, katika mataji ambayo amechukua kuna asilimia kubwa sana, huenda asilimia kubwa ni kwamba marefari wamehongwa ili waweze kumpa ushindi TP Mazembe. Hiyo ni taarifa ambayo inasambaa sana sasa hivi, lakini pia bado majibu kamili hayajatolewa, lakini ni taarifa ambayo imethibitishwa kwamba Moise Katumbi anagaia pesa marefari kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba anapata ushindi. Lakini ukiangalia mwenendo wa TP Mazembe msimu huu sio mzuri kabisa, na ndio imepelekea mpaka sasa hivi Mo Dewji kuweza kuangaliwa kwa jicho la tatu kwamba huenda akawa mwekezaji ambaye anatazamiwa kwa ukubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki. Hapa ndio ambaye mwekezaji sasa hivi anatazamwa pia kuipa heshima Afrika Mashariki na klabu ya Simba kwa ujumla. Hivyo basi wengi wametaka Mo Dewji aendeleze na aongeze nguvu kwenye klabu ya Simba kwenye uwekezaji kuhakikisha kwamba Simba inapata heshima, lakini pia taifa la Tanzania linapata heshima baada ya kuona kwamba klabu ya TP Mazembe haionekani kufanya vizuri. Hivyo basi huenda Simba ikaingia kwenye listi ya klabu ambazo zinatajwa kuwa na uwekezaji mzuri, lakini pia matunda ya uwekezaji yakiwa yanaonekana kwa Mo Dewji. Licha ya vyote ambavyo vinaendelea kupitia klabu ya Simba, kwamba wengi wanasema kwamba Mo Dewji sio mwekezaji mzuri, lakini wengi walikuwa wanamsifia kwamba ni mwekezaji mzuri. Kwa hiyo kila Mtanzania anazungumza la kwake, lakini ukiangalia kwenye uhalisia sasa hivi klabu ya Simba imepata pia mafanikio makubwa kutokana pia na uwekezaji ambao ameuweka Mohamed Dewji. Swali ni je, Moise Katumbi anaweza kudrop kiasi cha kwamba Simba kutake over na kutazamwa kwa ukubwa zaidi kuliko TP Mazembe hapo awali? Unaweza ukaniambia pia kwenye uwanja wa comment hapo, uwekezaji wa Mo Dewji unauonaje kwenye klabu ya Simba licha ya kuwa tayari sasa hivi Simba ipo katika heshima kubwa baada ya kuipa heshima pia Tanzania kufuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Comment yako ni muhimu sana, niambie hapo kwenye uwanja wa comment, pia nitafahamu una mtazamo gani juu ya Moise Katumbi na Mo Dewji. Mimi naitwa Eid Mola, see ya.